Michezoni ni kwamba huku timu za Kenya zikiendelea kusafiri kuelekea nchini Japan kwa michezo ya Olimpiki, baadhi ya wanariadha wa Kenya wanaendelea kunoa makali yao tayari kwa michezo hiyo ya Olimpiki ya Tokyo mwaka 2020 itakayoandaliwa kuanzia tarehe 23 mwezi Julai hadi 8 Agosti. Faith Kipyegon na Timothy Cheruiyot walionyesha umahiri wao katika mbio za mtawalia wakati wa mashindano ya Diamond League jijini Monaco jana usiku.
Timu za Kenya zitakazoshiriki kwenye michezo ya Olimpiki mwaka huu tayari zimeanza kuwasili nchini Japan, huku Malkia Strikers ikiwasili salama katika uwanja wa ndege wa Narita. Malkia Strikers ilikuwa timu ya kwanza kuondoka humu nchini, huku timu ya raga ikifuata nyuma tayari kwa michezo hiyo itakayoandaliwa kuanzia tarehe 23 mwezi huu hadi 8 mwezi Agosti. Timu hizo zitakita kambi mjini Kurume na kisha kuelekea jijini Tokyo kabla ya kuanza kwa michezo yenyewe. Wakati huo huo, Faith Kipyegon aliwazidi kasi wakinzani wengine akiwamo Sifan Hassan anayeshikilia rekodi ya dunia ya mbio za mita 10,000 aliposhinda mbio za mita 1500 kwenye mashindano ya Wanda Diamond League jijini Monaco. Kipyegon alishinda mbio hizo katika muda wa dakika 3 sekunde 51.07.
It's going to be just outside the world record. 3.